Akinifunga hata goli la offside, wachukue nguo zangu zote za sepenazo baba. Kiko nilikwambia mimi.
Ungefikaje Majoe?
Nimekwambia mimi, kwani mimi nilizaliwa na nguo kaka? Mimi ningeenda kama nilivyozaliwa tena mfunge nani kaka? Kwa kipile bovu wachezaji wenyewe bado watoto. Kwanza wenyewe wanaitwa watoto. Kidu wenyewe anaitwa mkebe, mfunge nani kaka? Angalia ile protected Diarra, wewe unakuja kuniletea pasi ya lao lile. Kamara ile pasi lile kaka. Watu kwa waambieni watoto wakacheza wanapocheza ligi kuu na wenyewe.
Wasicheze na nyie.
Sasa hivi nawaambia TFF, sitaki kucheza na vibonde, maana atakuja kumuua mimi. Anapozungumzia mtoto wa Mudi ni kibonde kweli kweli. Nenda kaangalia katika timu 16 zimepigwa goli ngapi ngapi? Timu 16 mwenye magabani.
Na kuna shabiki kasema kama ligi ya kwenu hii mbaki peke yenu.
Na ndio maana nimesema hivi Tanzania hii, kwa sababu watoto wa Mudi mtu wa mboga zake kando asikia vibonde. Na ndio maana mimi kila siku naongea, naomba muongee na chama cha mpira miguu TFF pamoja na CAF watuhamisha Tanzania hii pale tukacheze Old Trafford na kina Fernandes kule kwa wakubwa zetu. Huku kuna watoto watupu kama watoto wa Mudi. Wewe mechi 4 goli 9 kaka, wewe ni hatari. Mechi 4 goli 9.
Mpo tayari kubaki peke yenu?
Na unasema
mpo pale tayari kubaki peke yenu?
Na nikwambie kitu ndugu yangu mwandishi wa habari, kama nitaondoka mimi Tanzania hii kwenye mpira wa Tanzania, ligi ya Tanzania inakufa kaka. Yaani mimi ndo naopeperusha bendera ya nchi. Kwa hiyo hiyo ndo mpira uinome, mpira uiangazie, mpira baba mkanye Nikiwa kama rais wa Tanzania ni shari dunda tayari.
Nenda kasherehekee mzee wa Utopolo.
Simba ni viwa tu kelele. Tembo anakunywa maji kama kawaida. Sawa eh? Wanapiga kelele sana. Nikwambia kabisa bwana, huyu leo tunaua. Tunaua. Nikwambia kuna nini? Tunaua. Nashukuru sana refari. Kwanza ningependa kutoa mawazo yangu kwanza kwa TFF. Marefari wa Ndondo Cup msituletee katika game kama hii.
Wanatuharibia.
Wanatuharibia mpira.
Huyo huko mwenye simu huyo.
Serious kabisa. Huyu refari kila siku yeye tu. Yanga yeye tu. Wana interest gani na huyu refari ya TFF?
Kila mechi lazima pango yeye.
Offside bwana. Offside ni
Ile ilikuwa ni goli la halali ama sio?
Tumefunga sisi. Sio goli offside.
Katembo, Mungu anakuona.
Niona kabisa
Yaani ni offside ambayo ya wazi.
Kule lecha refa alikuwa angalia, ndio nikaanza yeye.
Ni kweli. Lakini
Faulo nyingi wanachezewa refa anaambia twende. TFF hebu angalia, badilisheni bwana. Kila siku huyo ana nini?
Huyo huyo kila siku mmoja.
Kila siku mmoja anapiga kelele huyo. Angalia Ukisikia kuna makelele kelele sana, chunguza kuna kitu pale.
Anaharibu mechi.
Karia. Hebu sikiliza hii kitu nakwambia.
Tunakwambia wana.
Watu wanaandaa timu wanatumia pesa nyingi sana. Mpumbavu mmoja anakuja kuharibu mpira hapa anakuwa ujinga huo. Sawa bwana. Naomba sana tafadhali. Naomba sana tafadhali angalieni mpira jamani. Msiharibu mpira. Azam nawashukuru sana. Azam ni namba moja. Azam namba moja katika Wanajitahidi kutangaza vizuri mpira wetu kwa juu Yanga GSM namba moja vile vile.
Wanajitahidi kurekebisha. Tanzania.
Ame maintain timu kwa vizuri sana. Sasa anakuja kuharibu mpira na ni referee.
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 Injinia Katembo kupata nafasi ya kumshauri refari kutokana na malalamiko
Baba mpe pointi zake. Mpe pointi zake baba.
Referee yule anamshauri kwanza akachezeshe kidogo hapo ajifunze vizuri. Hilo ushauri wangu wa kwanza. Kwa sababu yeye kila siku yeye kwa nini anapiga kelele yeye tu na ajitathmini. Anatakiwa ajitathmini. Anatakiwa ajitathmini yeye kama yeye. Kwa nini unampiga kelele yeye tu? Yeye akitoa macho tu anaona ndio decision. Sio decision hiyo. Anatakiwa Unaona bwana?
GSM. GSM. GSM.
Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Bingwa.
Yanga hii unaifungaje?
Unaifungaje?
Yanga hii unaifungaje?
Unaifungaje?
Salamu tena kwa Simba. Nishakupiga mara 4 sasa hivi ndio ukome ukae pembeni.
Tano tena.
Na mimi tena. Kila siku utakuwa nakufunga tu. Kila siku utakuwa nakufunga tu. Mwanangu, salamu.